Yes, shalom shalom. Naitwa Nabii Linus Tesha. Mungu akubariki popote pale ulipo. Nataka niweze kushare na wewe neno la Mungu, wewe rafiki yangu unanitazama, na Mungu atakubariki sana. Tusome kwa pamoja kitabu cha Ayubu sura yake ya 42 na mstari wa 10. Neno nasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Neno la Mungu ni zuri sana. Neno la Mungu ni zuri sana. Biblia inasema kwamba ndipo Mungu akamletea Ayubu mara mbili kuliko hayo alikuwepo nayo kwanza. Kila mmoja au watu wengi wanafahamu kwamba Ayubu aliweza kupitia mambo mengi sana kuanzia sura ya kwanza na sura ya pili ya kitabu cha Ayubu, ya kwamba Ayubu alifiwa sio tu wanyama, alifiwa paka na watoto wake wote, akabaki jinsi alivyo. Sasa kuna jambo ambalo nataka nikuambie. Inapofika sura ya 42 Mungu anamrejeshea Ayubu mara mbili. Ni jambo gani la kujifunza? Ukiangalia sura ya kwanza na sura ya pili katika kitabu cha Ayubu ni sura zenye majonzi, ni sura zenye kukataliwa, ni sura zenye kuumizwa. Nataka nikwambie mtazamaji wangu, unaweza kuwa unapitia mahali ambapo ni pagumu sana. Yumkini ukiangalia unashindwa kuelewa kwamba utatoka namna gani. Ayubu alifikia mahali ambapo hata mke wake alimwambia mkufuru Mungu ili uweze kufa. Lakini nani ajuae ya kwamba sura ya 42 mambo yangebadilika? Nataka nikwambie kila ambacho unapitia yumkini ni sura ya kwanza ama ni sura ya pili, lakini inapofika sura ya 42 kuna mabadiliko. Nifuate vizuri, sura ya 42 kwa kitabu cha Ayubu mstari wa 10, Biblia inasema Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu. Kwa hiyo kuna mahali unapitia, lakini nataka nikwambia kwamba kuna sura inakuja ambayo hiyo sura Mungu atabadilisha maisha yako. Nami maombi yangu siku ya leo ni ya kwamba Mungu abadilishe zile sura zote za majonzi zianze kuwa za furaha katika jina la Yesu. Yumkini umepita kwenye sura ya kwanza ambayo umefiwa, umepita kwenye sura ya pili ambayo bado umeachwa, labda sura ya tatu labda umetelekezwa, labda sura ya nne labda watu wanakuzungumzia mambo mabaya, lakini ifike sasa sura ya 42 kama sura ya 42 ya kitabu cha Ayubu ambapo Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Kuna mahali inafika ya kwamba Mungu atabadilisha, ya kwamba Mungu atageuza ile hali ulionayo, ya kwamba Mungu atageuza ile biashara ulionayo, ya kwamba Mungu atageuza ile afya ulionayo, itakwenda kuwa ni afya njema, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba yeye aliweza kugeuza uteka wa Ayubu akampa mara mbili ya vile alivyokuwa hivyo navyo mwanzo. Kwa hiyo hii ni dhahiri ya kwamba vile ambavyo umepoteza bado vinaweza vikarudi. Kile ulichopoteza bado kinaweza kikarudi. Kile ambacho Mungu labda unaweza ukasema nimemuomba Mungu kwa muda mrefu, Bwana atakileta katika jina la Yesu Kristo. Amen.